Waziri wa Madini Dotto Biteko amewataka wachimbaji wa madini ya rubi katika eneo la migodi ya Mudarara wilayani Longido mkoani Arusha kutojihusisha na vitendo vya utoroshaji wa madini hayo kwa njia ya uchochoro kuelekea nchi ya jirani, na endapo atakayebainika atachukuliwa hatua kali za kisheria. Biteko ametoa kauli hiyo alipotembelea mgodi unaoendeshwa na kampuni ya R-GI Company Limited inayomilikiwa na mzawa, ikiwa ni baada ya mkurugenzi wa kampuni hiyo Prospa Tesha kukabidhiwa mgodi huo na serikali siku za hivi karibuni.
Gharama mliyotumia so far kwa ajili ya ukarabati huu mshatumia kiasi gani?
Mheshimiwa Waziri, hadi mgodi ulipofikia sasa, kwanza tulivyoupokea ni miezi 5 sasa. Mgodi ulikuwa na changamoto nyingi kama tulivyokueleza, na almost mpaka sasa hivi tumeshatumia zaidi ya 1 billion point 1 kwa ajili ya kufufua mgodi na kuendeleza. Ndio mheshimiwa.
Na mnafikiri mpaka ukamilisha ukarabati wote mtatumia kiasi gani?
Mheshimiwa Waziri, sasa hivi tupo kwenye hatua za mwisho za ukarabati. Tumebakisha tu ujenzi wa kiwanda na ujenzi wa mabweni kwa ajili ya wafanyakazi, lakini makadirio yetu ni wastani wa bilioni 2.8 tunakamilisha.
Ndio mnakamilisha. Okay. Na hiyo hatujazungumzia cost mtakayoingia kwa ajili ya exploration mpya.
Bado hiyo hatujaizungumzia. Ndio mheshimiwa.
Kwako ndugu yangu Tesha, serikali imekupa mgodi huu kwa miezi michache hii uliokaa hapa, umethibitisha bila shaka yoyote, hata asiyekupenda moyoni anakiri kazi umeipiga. Hata ambaye anakuona hapana, moyoni akikaa peke yake, akijifungia peke yake kwenye blanketi, anasema lakini kweli Tesha kazi anafanya. Hapakuwa hivi hapa. Miezi 7 iliyopita hapakuwa hivi. Matumaini ya watu wa Mudarara yaliisha. Wamekaa kila mmoja sura yake, awe kijana awe mzee, wote wamefanana, wamezeeka kwa mawazo. Matumaini yaliisha. Rubi kageuzwa ikawa dili, ilikuwa inatoroshwa inapelekwa nchi ya jirani. Tukasema hapana, tuweke utaratibu mzuri. Na nyewe wenyewe mmefanya kazi kubwa. Ukiwaona watu hawa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, walikuwa busy wanatafuta hela. Hela hii wanaitafuta kwa jasho lao. Hawa watu ndio mama yetu Samia Suluhu Hassan anataka tuwawezeshe. Na sisi kama Wizara ya Madini, kwa maelekezo ya rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, na nimeona hapa wakina mama wengi wanapiga mzigo, na mimi nawaambieni, wanawake wakitafuta hela, hela hiyo inafika nyumbani. Na ndugu yangu Tesha, hawa wakina mama wasaidie unavyoweza, wasaidie. Na umeona wakina mama ni watu wa shukurani. Tuna kawaida moja ya kuwaona wawekezaji, akiwa mgeni tu ndio mwekezaji, akiwa Mtanzania tunamwanzishia dozi ya majungu. Akija mgeni tena awe mweupe, tunajipanga hapo wote na suti zetu, mwekezaji amekuja. Tesha akija na t-shirt yake hivi, tunamwona huyu Mswahili tu mbabaishaji. Tuwawezeshe wananchi wetu wa ndani, ili wageni wakija waje waungane na wakina Tesha. Wakina Tesha wakiungana na mwekezaji wa nje, huyo mgeni atatuheshimu. Tusikubali, tusikubali, tusikubali kuwaheshimu wengine tukadharau watoto wetu wenyewe. Na mimi nawaambieni, tunajichelewesha wenyewe. Anayefanikiwa yoyote anakuwa mbaya. Hatuwezi kujenga nchi ya watu wote tumechoka. Lazima wengine watapambana, watafanikiwa. Anayefanikiwa tumuunge mkono, na wengine tuige kwake, tufanikiwe kama yeye. Tujenge watu wenye uwezo wengi. Madini haya kuna siku yataisha. Sisi tuyalinde kwa wivu mkubwa. Watakuja wanunuzi hapa. Wanunuzi hawa watataka mnunuziane madini kwa njia za vichochoroni. Msikubali. Mkikubali mnavunja juhudi za mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Mkikubali kuyauza madini kwenye vichochoro, hatutapata kodi, na tusipopata kodi hatutajenga barabara, na tusipojenga barabara hamwezi kuyaona maendeleo. Akija mtu yoyote anakuambia muuziane madini uchochoroni, kataa, na ikibidi mnong'oneze polisi aliye karibu na wewe.
Mimi ninaitwa Rosa Olopelel, mwenyekiti wa wakina mama hapa mgodini. Kitu ya kwanza ambayo tunasema ni shukurani tu kwa msaada ambayo mnatupatia ya udongo. Wakati kama huu ambaye sasa hivi yani mifugo yetu inaangalia sana udongo kutoka hapa mgodi wetu, ili tupate kitu kidogo ya kuuza, tupate pumba kwa ajili ya mifugo. Kwa hiyo sina mengi, nawashukuruni sana, mtusaidie kwa hali kama hii.
RGI ni kampuni iliyosajiliwa hapa Tanzania na tunajulikana kama Licensed Mineral Dealer. Kazi yetu ni uchimbaji, utafutaji na kufanya biashara ya madini. Baada ya kampuni ya RGI kupewa jukumu rasmi la kuendesha mgodi huu, tathmini ya awali ilionyesha kwamba hali ya miundombinu ya mgodi na mazingira ya eneo la mgodi zilikuwa mbaya sana. Kwa mfano, ndani ya mgodi kulikuwa na kiasi kikubwa sana cha udongo ambacho kilikuwa kimebaki bila kuondolewa. Miundombinu ya umeme na miundombinu ya uingizaji wa hewa ilikuwa imechakaa sana. Nyumba kwa ajili ya ofisi na nyumba kwa ajili ya kuaccommodate wafanyakazi zilikuwa katika hali mbaya pia. Basi baada ya tathmini hiyo, RGI sasa ililazimika kuanza kazi kwa kurekebisha miundombinu kwanza. Mipango ya sasa na mipango ya muda mrefu. Kampuni ina mpango wa muda mrefu, ya long term plans, kama ifuatavyo. Tunataka kujenga kiwanda kidogo cha kuchakata madini mkoani Arusha ili kuongezea thamani kabla ya kuyasafirisha nje ya nchi. Mashine zote kwa ajili ya kiwanda hicho ziko Arusha na tunasubiri tu ufungaji. Kampuni imejenga pia kiwanda kikubwa cha aina hii mkoani Pwani ambapo ujenzi wake uko kwenye hatua za mwisho. Ukamilishwaji wa viwanda hivi utatoa fursa ya ajira na nafasi ya kufanya mazoezi kwa vitendo kwa vijana, hasa vijana wetu, hasa wale wanaosomea taaluma ya uongezaji thamani madini toka vyuo kama kituo cha Jemolojia Tanzania TGEC.